Katika eneo moja la viwanda viungani vya mji wa Thika katikati mwa Kenya, Anita Shah anasimamia utengenezaji wa makontena ya kufungashia chakula zinazoweza kuharibika. Shah anasema alikatishwa tamaa na kiasi cha plastiki ya vifungashio alichoona kila alipoenda kufanya manunuzi katika maduka makubwa. Mnamo mwaka 2011, Shah ambaye ni mwanauchumi aliacha kazi yake ya kimataifa ya miongo 2 na kurudi nyumbani kuanzisha Green Stem Products, kampuni inayotengeneza bidhaa za ufungaji zisizo na sumu kutoka kwa taka za kilimo. Shah anasema anataka kulinda mazingira na kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Essentially, we want to do is
Kimsingi, tunachotaka kufanya ni kuondoa plastiki kutoka kwa mfumo wa chakula inapowezekana, ili suala la utengenezaji wa plastiki na mafuta ghafi yanayotumika katika utengenezaji wa plastiki na uzalishaji wa gesi ya carbon dioxide unaotokana na mchakato wa utengenezaji wa plastiki na uchomaji wake na utupaji taka kumalizika.
Kampuni hiyo kwa sasa inatumia taka ya miwa iitwayo bagasse kama malighafi, lakini inasema bidhaa nyingine za mimea zinaweza pia kutumika. Matokeo yake ni aina mbalimbali za kontena za vifungashio vinavyoweza kuoza ambavyo David Mwangi, mwendesha mashine katika kampuni ya Green Stem Products, anasema ni mbadala mzuri wa kutumia plastiki.
Even in my home right now, I don't like plastic because
Hata nyumbani kwangu sasa hivi sipendi plastiki kwa sababu unapofuatilia plastiki, unachokipata baada ya kuitupa kwenye mazingira si kizuri. Lakini tunachotengeneza sasa, hata ukiitupa tu shambani, itaoza baada ya miezi kadhaa.
Kulingana na Umoja wa Mataifa, dunia inazalisha takriban tani milioni 430 za plastiki kila mwaka, lakini ni chini ya asilimia 9 tu ambayo hutumika tena. Nchi za Africa zinakabiliwa na athari mbaya za uchafuzi utokanao na plastiki kwa sababu sekta ya kuchakata tena maarufu recycling barani humo ndiyo tu inaanza. Wataalamu wanasema wabunifu kama Green Stem wanaweza kuwa na jukumu muhimu kwenda mbele. Green Stem inasema kwa sasa inazalisha vipande 100,000 vya bidhaa za vifungashio kwa mwezi na imeagiza mashine mpya ambazo zitafanya idadi hiyo kuongezeka hadi vipande milioni 2.4 kwa mwezi. Bidhaa za Green Stem ni ghali kidogo kuliko mbadala za plastiki, lakini pia ni nusu ya gharama ya bidhaa mbadala zinazoagizwa kutoka nje, Shah anasema.
We're about planet,
Tunaijali dunia, watu na faida, watu kujitosheleza, lakini hatimaye lengo letu ni kuhifadhi mazingira.
Conserve the planet.
Ufungaji wa bidhaa huchangia takriban asilimia 36 ya plastiki yote inayozalishwa ulimwenguni na kuifanya kuwa chanzo kikubwa cha uchafuzi wa plastiki kulingana na shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa. Kwa sasa wajasiriamali kama Shah wanatumai kwamba ubunifu wao angalau unaweza kuwa sehemu ya suluhisho.